Matamshi yake Odinga akiwa eneo la Ndhiwa hiyo jana kuwa hata muunga mkono kiongozi yoyote kutoka mrengo wa NASA yameonekana kuwakera vinara wenzake Musalia Mudavadi na Kalonzo Musyoka. Akihudhuria ibada katika kanisa la AIC Kiamutheke mjini Machakos, Kalonzo Musyoka anasema kuwa hahitaji kuungwa mkono na yeyote yule katika ari yake ya kuingia Ikulu.
Stephen Kalonzo Musyoka anatafuta endorsement ya Mwenyezi Mungu peke yake.
Kinara wa ANC naye kupitia msemaji wake anasema kuwa Odinga aliwahadaa yeye na wenzake katika mrengo wa NASA ili kumuunga mkono kwa madai Odinga hatawania uchaguzi tena. Mudavadi anasema kuwa Odinga yuko huru kumpigia debe mtu yoyote yule, ila hafai kuwakomesha wanaoulizia deni la agano lao la kisiasa la mwaka wa 2017.
Alikuwa amekubali kwamba atafyatua risasi alafu apeane nafasi Kalonzo naye afyatue yake, Musalia afyatue yake, Weta afyatue yake. Sasa tunaona ndugu yetu ameenda kukopa bunduki ya mwingine, anataka kufyatua tena.
Kwa mara ya kwanza, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amepeana maelezo ya matukio kabla ya kuapishwa kwake Raila Odinga, ambapo yeye na wenzake hawakuwepo.
Lawyers and all of us so had to uphold constitutionalism. And right from the word go, even when I was in Germany with my sick wife, I told Raila I cannot participate in an illegal oath.
Kwingineko, ngoma ya uchaguzi wa mwaka wa 2022 inapoendelea kurindima, viongozi kutoka eneo la kati la Kenya wanadai kunao uwezekano eneo la Mlima Kenya kuwepo katika kinyang'anyiro hicho.
Because people who have come from that region have been there before, they shouldn't produce a president. Mount Kenya is capable of producing a president.
Kauli ya viongozi hawa ikionekana kujiri wakati ambapo eneo la Mlima Kenya linaonekana kuwa na wasiwasi wa kiongozi atakayetishia kwenye debe la urais mwaka wa 2022. Viongozi hao wanadai kuwa rais apaswa kuchaguliwa kwa kutumia sera. Martin Opio, K24 TV.